Naomba niwashukuru pia waheshimiwa wabunge ambao wamechangia kwenye hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wale waliogusa wizara yetu ya Viwanda na Biashara. Kwa leo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda niruhusu niseme mawili tu, nalo nianze na swala la siku zote ambalo ni swala la mradi wa Mchuchuma na Liganga. Mheshimiwa Yustina Rahhi aliuliza wapi tumefika kwenye utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya na hasa kwa kuonyesha mwelekeo chanya kwenye utekelezaji wa mradi huu wa Mchuchuma na Liganga. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais alitupatia shilingi bilioni 15.42 kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wetu 1142, ambapo mpaka leo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari tumeshalipa shilingi bilioni 15.38 kwa wananchi 1129 na hakuna malalamiko yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshalipa asilimia 98.86 ya wafidiwa wote ambao walifanyiwa tathmini na wamebaki 13 tu. Hawa 13, Mheshimiwa Naibu Spika, hawajajitokeza, na sisi kama wizara tunaendelea kufanya kazi kwa karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe pamoja na mkuu wa wilaya ya Ludewa kuwatafuta hawa 13 ili tuweze kuhitimisha kuwalipa fidia yao na mradi wetu uweze kuendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapohitimisha ulipaji wa fidia sasa ndio tunaweza kusema eneo hili ni la serikali, na nimshukuru tena na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miongozo yake anayoendelea kutupatia. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari tunafanya kazi kwa karibu na Wizara ya Ardhi ambapo sasa tunakwenda kutwaa lile eneo baada ya kuwa tumeshalipa wananchi wetu wote kwenye eneo hili, ili sasa mwekezaji yeyote yule anayepatikana eneo sasa ni la serikali na aweze kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu majadiliano, kama nilivyosema bunge la bajeti lililopita, tunaendelea kujadiliana na mwekezaji yule wa Sichuan kwa umakini mkubwa ili tusiliingize taifa letu kwenye hasara yoyote kutokana na mikataba ambayo ilishasainiwa kabla. Kwa hiyo tunaendelea kushughulika pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na Wizara ya Mambo ya Nje ili tuwapate watu sahihi na tuhitimishe majadiliano na mwekezaji wa Sichuan Hongda na ardhi ile iweze kurejea mikononi mwetu na tuweze kupata mwekezaji mwingine atakayefanya kazi nzuri, au yeye kama atarudi atakuwa amejipanga sawasawa, basi afanye kazi yake vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo hili la Mchuchuma na Liganga naomba pia kusema maneno yafuatayo. Eneo linaloshindaniwa ambalo tuko kwenye majadiliano ni asilimia 15 tu ya eneo kubwa la Mchuchuma na Liganga lenye madini. Hivyo sisi kama wizara kupitia miongozo ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumeamua eneo jingine asilimia 85 lililobaki tumetangaza ili waje wawekezaji tufanye utafiti na tuweze kuchimba makaa ya mawe pamoja na chuma kwenye eneo la asilimia 85 lililobaki. Naomba kuwaambia waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu, taarifa njema kabisa. Tayari tumepata wachimbaji ambao ni wazawa watano, tumesha saini nao mikataba kwa ajili ya vitalu vidogo, na wawili wameshakamilisha utafiti wa kijiolojia, wanaanza uchimbaji wa makaa ya mawe. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeimba sana kuhusu Liganga na Mchuchuma na sasa serikali imeamua kutekeleza mradi huu na tunakwenda kutekeleza, na wanaanza Watanzania wazawa wenyewe wameshamaliza utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwa